Nasikia yule binti wanasema mbaya sana, anauwa kichawi watu ili awe anaingiza hela kuna zizi la ng'ombe. Umeona, nimefanywa hivi bila sababu, kunyonga hivi, kifua kinaniuma, kifua kinauma, ni kunyonga hivi, kikosa kodi ya nyumba kufukuza.
Huyu anaitwa Ibrahim Magozi maarufu kwa jina la Bula. Makazi yake ni Isevya, Tabora mjini. Alizaliwa miaka 26 iliyopita akiwa mzima kabisa na alikuwa akiishi na bibi yake. Mwaka 2009 akiwa darasa la 6, historia yake ilibadilika. Ni katika kipindi cha likizo baada ya kwenda kuwasalimia wazazi wake waliokuwa wakiishi wilayani Nzega. Akiwa huko alikutana na mama mmoja ambaye ni mfanyabiashara na alikuwa akiishi mtaa wa pili kutoka nyumba aliyokuwa akiishi wazazi wake. Kutokana na hali ya maisha kuwa ngumu, mama yule alipenda kumpatia kazi ndogondogo na kumlipa. Bila kufahamu nia ya mama yule, Ibrahim alijikuta anataka kutumiwa katika imani za kishirikina na kwa bahati alinusurika na kuishia kupata ulemavu.
Nilikuwa mzima kabisa. Nilivyokuwa mzima nikaondoka hapa nyumbani nikaenda kwa mama kuwasalimia wazazi Nzega. Nilipofika kule Nzega kule nilikuwa sijui lolote, yani nilikuwa mzima natembea kabisa hivi. Sasa kuna binti moja wa Kisomali anakaa mtaa kama wa pili. Nilikuwa sina mazoea na ule binti, yule binti akanipenda mimi. Muona hapo kwake pale palikuwa kuna njia natokea mpaka nyumbani. Sasa huyo binti sina mazoea naye, na mheshimu sana. Akaniita mara moja, njoo mara moja nikwambie. Muona mimi nikaenda pale, yule binti nikawa namsaidia saidia na nipe ile kidogo, na mheshimu sana. Muona sasa kwa siku moja mimi nilikuwa nimefua nguo, nilikuwa nimefua nguo, akaniita njoo nikupe dili la 500, unipelilie majani kidogo hapa nikupe 500. Sasa mimi kukataa siwezi, na mheshimu sana. Basi mimi nikachukua jembe nikaanza kupalia pale kuna yale majani. Nikasikia mgongo yani unaniuma sana. Nikajiuliza kitu gani kinasababisha hivi? Mbona sijawahi kupalia nikasikia mgongo maumivu kama hapa. Yule binti amekaa dirishani pale ananiangalia. Sasa muda kidogo yule binti akaingia ndani. Alipoingia ndani mimi nikapeleka jembe. Hiyo siku matatizo yakanianza, maumivu nasikia kizunguzungu yani. Kutembea siwezi, naanguka pua, ndio tunasaidia. Muona bwana. Sasa muda kidogo mimi nikashindwa kurudi nyumbani, nikapata matatizo, kutembea siwezi. Ndo akaja wazazi wangu walikuja kule kuniokoa kuna matatizo, wakanileta nyumbani. Nilipokuja nyumbani nikawa natibiwa na male mama. Mama amenitibia sana, akapata matatizo, mama akafariki. Nikakosa mtu kunisaidia, nikawa nyumbani nimekaa. Muona bwana, najiuliza nitafanyaje? Tunakaa kuna nyumba kupanga, tafanyaje? Mama ndo alikuwa analipa kodi pale, anapika msosi tunakula, anifulia hivi. Muona analipa kodi, mama analala hivi. Sasa mama kafariki, nikakosa mtu kunisaidia. Muona bwana, mpaka sasa hivi niko nyumbani hapa peke yangu, namshukuru Mungu. Muona natembea misele, rafiki zangu wananisaidia kidogo, napata kula naoga hivi. Muona namshukuru Mungu. Bila wazazi wangu kuniokoa kule, ningekuwa siko hapa dunia hii. Namshukuru Mungu sana kuniokoa wazazi wangu. Nasikia yule binti wanasema mbaya sana, anaua kichawi watu ili awe anaingiza hela kuna zizi la ng'ombe. Muona nimefanywa hivi bila sababu, sijafanya chochote. Nimeshangaa tu amenifanya hivi ili aniwe kichawi niwe kwake pale. Mungu mkubwa akanisaidia, nimerudi hapa nyumbani mzima, na mpaka sasa hivi niko hapa nyumbani, namshukuru Mungu. Maisha nayoishi mimi mabaya sana, nahangaika hivi, kusaidia sina. Muona baba ameshaondoka miaka mingi, kashaondoka miaka mingi, bado mdogo mdogo kaniache mpaka leo hivi hajaniona. Muona namshukuru Mungu atasaidia. Muona
Ulisoma shule? Shule.
Shule nilikuwa nasoma shule msingi, nilikuwa nasoma darasa 6. Sasa nilikuwa nasoma darasa 6, matatizo nikapata matatizo. Sasa matatizo yakanisumbua sumbua sana, shule nikaacha hapa hapo. Nikaishia darasa 6, matatizo yakanisumbua sumbua. Muona
Matatizo gani?
Sasa matatizo nayo nikifugwa ninauma nimekuuma tatizo nitibiwa tibiwa hivi wachanganyikiwa hivi wazazi. Muona sio nikaacha masikio si vizuri. Masikio si vizuri hapo nyumba.
Ibrahim hana uwezo wa kutembea, kusikia na vidole vyake havinyooki, vimejikunja kutokana na matatizo hayo, na sehemu anayoishi kwa sasa sio nyumbani kwao.
Hapa nimekaa, hapa ninapokaa nimepanga nalipa tarehe 1 nalipa kodi ya nyumba. Natafuta hivi ningewa kinipa wale kule hivi ndio nalipa kodi ya nyumba. Unaona afu hapa mdogo wangu.
Wako kabisa.
Mdogo wangu wa mwisho kuzaliwa na mama huyo hapo. Sasa baba yake hayupo safari. Sasa mimi nikitoka kule namsaidia saidia na huyu mdogo wangu. Unaona namnunulia nguo, namnunulia hela kufua, nampa sabuni, namnunulia unaona.
Ndio nakaa naye hapa. Ndio nakaa naye hapa.
Huwa anakaa kwa bibi yake anakaa kwa bibi zeka auwezo ana ndo anakaa huyo. Mimi nikipata hela nikipata pata nampa na huyo anapata kula hivi nampa hela hamna. Unaona mimi nahangaika kuna msaidia na mdogo wangu. Unaona mama ana baba ana. Unaona
Da, pole sana. Unalipa shilingi ngapi kodi hapa? Kodi unalipa shilingi ngapi? Kodi.
Kodi 15,000 mwezi moja 15,000. Niko nakaa huko 20 nikamia huko 15,000.
Umeshawahi kukosa kodi? Uliwahi kukosa kodi?
Kikosa kufukuzwa, kikosa kodi ya nyumba kufukuza.
Umewahi kutokea?
Nyumba inalipa hela, nyumba inaingiza hela. Umeona kikwama kodi ya nyumba unahama.
Umewahi kukwama?
Najitahidi huko naenda na waomba, nimekosa nisaidie, nisaidie. Ngana nalumia wanafoka hela nyumba. Wanafoka hivi kodi ya nyumba, kodi kama huna unahama. Na nyumba mkali kodi ya nyumba.
Nani alikupa hii baiskeli?
Ibasikia anipa msafu mbunge msafu lake. Ndo anisaidia hii baiskeli mara ya kwanza ile kunaongeza nguvu ile ya kujisukuma. Afu hii ni ya mara ya pili kanisaidia tena. Umeona hii napiga hivi nisaidia nguvu kidogo napata nguvu.
Hii.
Hii baiskeli. Sasa kifua inauma. Kunyonga kifua inauma hapa hivi. Umeona
Kwa siku ukizunguka mtaani unapata shilingi ngapi?
kwa siku kwa siku kine upata 5,000, hata 5,000 unapata 5,000. 5,000 ile unakuja kula hivi. Ulipe umeme hivi kule. Umeona baiskeli ile inaharibika haribika hivi. Umeona magharama makubwa nanunua hivi. Magamba nini inaharibika haribika hivi kutengeneza baiskeli yote naishia 5,000 ndogo yani. Umeona baiskeli inaharibika mara kwa mara inaharibika haribika, mtu kusaidia hamna. Umeona hii baiskeli tulipewa, tulipopewa baiskeli kutengeneza wewe mwenyewe. Sasa mimi nashindwa kutengeneza, inaharibika haribika mara kwa mara, na hela kwa hamna, hela nakosa kunisaidia hamna. Umeona
Sasa nani anakupikia chakula?
chakula kunipikia chakula sina. Umeona nikitoka kule kutafuta hela hivi, wakinipa nipa wale kule kidogo hivi, ndo naenda kule hotelini nanunua nakula na nakula. Umeona
Unawezaje kutoka hapa kwenda kuomba kule na baiskeli? Maana naona vidole vimekaa hivi, ilikuwaje? Yaani kukusukuma.
kusukuma anisaidia Swedi, kuna mvulana mmoja anisaidia kunisukuma nyuma, nampa shilingi 2,000 anisukuma mpaka jioni, funa mbele yake anisaidia. Umeona nguvu sina, kunyonga hivi, kifua kinaniuma, kifua kinauma ni kunyonga hivi. Umeona
Sasa kuoga ile mpaka ununue maji, si ndio? Nani anakuletea maji bafuni?
Bafuni mimi nachukua napiga ile basikeli, nachukua na napandisha kwenye basikeli hapo, napeleka kwa mlangoni, nashusha naoga, napakia ndio napeleka ndani.
Kwa hali alionayo anatamani kufanya kazi walau aingize kipato, maana anachukia na hapendi maisha ya kuombaomba.
Nafsi yangu inavyotaka hivi kuhangaika hivi shida sana. Yaani kwa mimi yani nafsi yangu inatamani ipige kazi, nashindwa jinsi ya kupata. Kama wenzangu wanaendesha hivi leo boda boda naiweza, lakini kupata shida nashindwa jinsi ya kupata. Nini naendesha hivi napata ile, lakini kuzunguka hivi shida. Unaona watu wa mtaani hivi unaombaomba hivi ile shida. Mimi niko napiga hata kazi na kwa safi nitulie, na napiga kazi hivi nioe, sijaoa hivi kazi mbaya. Barabarani magari mengi, umeona mjini kuna magari mengi mabarabarani, tuko kugongwa magari kuzurura zurura hivi, basikeli noma. Tukani napiga kazi hivi mimi mwenyewe kwa nisaidia na nisaidie.
Bajaji.
Ni bajaji nene na naendesha mimi mwenyewe, itakuwa afadhali kidogo, ninapakia huku. Hii basikeli shida mabarabarani ni magari mengi na mchosho hivi kifua umeona.
Imewahi kuharibika baiskeli ukashindwa kufanya ukaenda kwenda mtaani
Ikiharibika naenda mimi kutengeneza pale kwa fundi, mimi nampa hela anatengeza.
ukiwa una hela?
Hela sio na tafuta tafuta nisaidia kidogo, wa mtaani wananisaidia kidogo, na mimi nikiwa nayo na natoa wanatengenezea, maana yake inasaidia. Nitafanyaje sasa? Hii ndio inasaidia naweza kula kuogelea. Ndio nikipata hela kidogo mimi natoa na hapo naitengeneza na kwa zima. Umeona? Hicho sina.
Ikitokea mvua imenyesha, mvua ikanyesha, unafanyaje?
Mvua ikija tunawana tu, tunawana. Wana kuja mvua wana chepe chepe, yani tunatafuta hela, utafanyaje sasa? Ukikaa ndani utafanyaje? Hela kula huna. Umeona? Kodi ya nyumba unadaiwa tarehe moja, afu ukikaa ndani itakuwaje sasa? Wewe wana tu hivyo hivyo, wana najikaza tu, mshukuru Mungu hivyo hivyo. Umeona?
Una kitanda ndani, umo kitanda pa kulala? Kitanda.
Kitanda nilinunua. Kitanda tuliachona ni nani kitanda nitafuta hela nikanunua, na vingine niachiwa na male mama. Muona ndo aliniachia male mama alifariki, ndo nikaachiwa hapo natumia sasa hivi.
Ibrahim amewahi kujaribu kutumia sanaa kuwasilisha tu sehemu ya maisha aliyowahi kuyapitia kabla hajaingia katika hali aliyonayo kwa sasa.
Wabaya, wabaya, binadamu wabaya, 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 madada, wabaya, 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 wabaya. Nilipita mwaka huo wa nyuma, mwaka juzi, nilikuwa mimi mzima bula na uzima wangu, nikaenda safarini kumsalimia mama. Nimefika safarini akanipokea mama. Nilikaa mwaka mmoja mimi na miezi 6, nikashindwa kurudi nyumbani, ndo wakaja wasisi wangu mbio. Wabaya walikuja kuniokoa kuna ulimwengu wangu, mnataka muwajue Rehema na na wale watoto wawili Malikio Yunasha. Na shukuru ni sana kuniokoa mimi mwenzenu, ila sina cha kuwapa zaidi ya shukrani nyinyi wasisi wangu tena wale wadogo zangu. Nalia naumia moyoni machoni, nalia naumia moyoni mwilini, sijui haya matatizo yangu yatanisha lini.
Nataka kukusaidia na kupata hela.
Nani?
Mtu anataka kukusaidia.
Hauna
Simu moyo simu.
simu sina.
Sasa unafanya
Sasa kidogo bado kidogo hivi natafuta kidogo nitafuta nyingine.
ile nyingine ulipeleka wapi?
Ile niliguza basikeli inasumbua. Bele ni kwama ile nikawa sina. Si basikeli hapa ikaribika. Nikosa ila ndio nikaiuza, nyingine kutengeneza kwa basikeli ba. Unaona hivi simu sina hivi.
Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, huyu ni Bula maarufu sana hapa mtaani, na yeye kama ulivyomsikia ni kwamba sehemu kubwa ya maisha yake anategemea kuombaomba mtaani. Hana biashara ya aina yoyote, hana kazi ya aina yoyote, kwa sababu hana uwezo yani wa kufanya kazi kama mtu mwingine wa kawaida, japokuwa alizaliwa ni mzima kabisa. Lakini amepitia maswaibu kama alivyoweza kusimulia hapa.
Lakini anategemea kwa mwezi anatakiwa pambane huko mtaani azunguke apate 15,000 ya kulipa kodi na umeme lazima alipie. Umeme unalipa shilingi ngapi? Umeme
Umeme shilingi 5,000 kwa mwezi.
5,000.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo ndo hicho kwamba umeme shilingi 5,000, kodi ya nyumba 15,000. Kwa mwezi anatakiwa alipe 20,000. Na ndo gharama ya maisha ambayo anatakiwa kuishi nayo. Lakini sio hilo tu, anatakiwa apate pesa ya kumsaidia mdogo wake kwa ajili ya chakula, mavazi na baadhi ya vitu vingine ambavyo ni muhimu. Kwa update mbalimbali na taarifa, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Twitter, Facebook pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini vile vile endelea kusubscribe channel yetu ya Ayo TV na kubonyeza alama ya kengele. Taarifa hii inatoka mkoani Tabora ambako mimi na ripoti Malongo Mbeho. Kwa mengi zaidi utapata kupitia Ayo TV na millardayo.com.